Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kupata habari na burudani mbalimbali. Neno mtoto, nadhani kila mmoja anaweza akawa na tafsiri sahihi kabisa kwamba ni kitu gani tunamaanisha. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto ni yeyote ambaye ana umri kuanzia miaka 18 kushuka chini. Japo ukienda katika haki za binadamu na ishuka hizo hapo, watoto wamegawanyika katika madaraja. Kuna baadhi ya nchi ambao wanamtambua mtoto kuanzia miaka 13 kushuka chini, teenagers wale. Lakini wengine wanasema mtoto ni hiyo kuanzia umri wa miaka 18 kushuka chini. Kwa mfano sisi Tanzania, ambao hata na hii kwa dunia kwa ujumla inatizama hivyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilichangia kuvunja mahusiano ya Harmonize ilikuwa ni mtoto. Na hapa ndipo ambapo Harmonize alienda kusifiwa na watu wengi sana kutokana na ule ukweli kwamba hakuwa tayari kutupa damu yake. So kitu ambacho kimefanya na sisi leo tu kusogezea taarifa hii ni moja kati ya vitu vilivyosikitisha sana, kwamba inafikia hatua baba anamkana mtoto ama baba anashindwa kupeleka mahitaji ya msingi kwa mtoto. Nakumbuka kipindi akiwa Marekani, Harmonize aliwekewaga moja kati ya listi ndefu sana ya mahitaji ya mtoto wake, ambayo alisema huyo ni Mama Zoo, kichelewa kidogo na kusukia mkeka. Yes, lakini jamani, mmoja kati ya watu wanaojitahidi kufanya hivyo. Sasa Mo J360 ambaye pia ni mshauri mzuri kabisa wa mahusiano ya kwake, amekuwa changamoto na amemshinda mama watoto wake, amemjia juu sana, lakini pia ameandika fakti ambayo moja kati ya vitu ambavyo wengi wanamsifia ni kwamba ni manzi fulani ambaye yuko real all the time. Gigy Money aliweka picha akiwa na mwanaye na kuandika hivi: I don't blame you kwamba haujishughulishi naye tena, but don't blame kesho akikuchukulia tofauti. I need a help. Akimaanisha kwamba sikulaumu wewe kwamba hujishughulishi naye ama hujihusishi na mtoto, lakini usije ukalaumu baadaye akikuchukulia tofauti, nahitaji msaada. Anasema najua you got another baby, ila sasa I didn't want a kid to raise alone. Naumia na pia nachoka. Kwamba najua una mtoto mwingine, lakini sasa sihitaji tena kumlea mtoto peke yangu, naumia na nachoka pia. Yes, I wanted to show you I can, but I can't live like before. Anasema nitaka nikuonyeshe kwamba naweza, lakini hapana, siwezi kuishi kama nilivyokuwa naishi awali. I can't do shopping anymore. Siwezi kufanya shopping zaidi. Siwezi hata kutamani kitu kwa sababu I got responsibilities na wewe ndio umenipa. Imagine. Anasema nashindwa kufanya kitu chochote kunihusu mimi kwa sababu nina majukumu na wewe ndio umenipa haya majukumu. Anasema hebu tafakari, una kazi ya mshahara, lakini you never did a shit. Okay, if you remember 4 years ago ulimpa bima ya afya, but nachojua kila tukiwa hospital unapata text ya bill, ila mbona huniulizii hata anaumwa nini? You always after my life na sio mtoto. She's growing my nigga. Basi hata 30,000 kwa mwezi tuma kwenye shule anayosoma. Nina kazi, sina kazi, nina kipaji na tupo wasanii wengi sana Tanzania. Hapa nasisitiza kwamba alimkatia bima ya afya mtoto miaka 4 iliyopita, ambayo wakiwa hospitalini huwa lazima baba watoto wake ambaye ndio Mo J anajulishwa kwamba kuna jambo linaloendelea kuhusiana na mtoto, lakini hajawahi kuuliza mtoto anaumwa nini. Anasema sio kila muda utakuwa wangu, ila sasa upendo sio pesa, malezi sio utumwa. Kesho nikiongea utasema na kutia aibu, ila jua unazingua bro sana. Yani kuna vitu nafanya sasa hivi sijawahi kuhisi nitafanya, ila kwa ajili ya mtoto I have to. You don't love, show and teach people how to be loved, but can't you even love your own?
Kwamba unapenda kuwaonyesha watu na kuwafundisha namna gani ya kupenda, namna gani ya kupendwa, lakini huwezi ukapenda vya kwako. Inauma sana, nina hali ngumu sana na nataka umlee, na kuhusu nikikwambia mahitaji eti kama amekushinda niletee nikae naye. Saa huku mbali tu unampotezea. Je, ukiwa naye? I will always be a mother, hata kama you think I'm crazy, but she deserves to be protected. Anasema siku zote nitazidi kuwa mama, hata kama unahisi nina ukichaa, lakini mtoto anahitaji kulindwa. Sasa hii ni ujumbe kupitia ukurasa wa Instagram wa Gigy Money ambaye amemwandikia baba mtoto wake Moj360 ujumbe mrefu kabisa akimtuhumu na kumzungumzia kabisa kutotoa huduma kwa mtoto. Lakini Gigy Money hakuishia hapo. Mara baada ya kuweka ujumbe akaweka pia video nyingine ambayo inasikika wimbo, anasikika dada mmoja akizungumza kuhusiana na watoto na akausindikiza na caption. Sasa ngoja nikusikilizishe hiyo sauti, then nitakusomea caption ambayo aliiandika.
Hangaika na mtoto wangu, namlea mpaka anakuwa, alafu unaleta ndevu zako kama blachi ya chachandu. Oh, mama fulani, mbona mtoto anakusaidia wewe tu, mimi anisaidii? Wakati anasaidiwa na wanaume wenzio, wewe ulikuwa
Yes, hii ni moja kati ya video ambayo aliiweka akiwa na mtoto wake Maira. Of course mtoto amekuwa kabisa and she's cute. Alikuwa akijirekodi na mwanae na akaandika, kuna wanao comment ujinga, na waomba tu muendelee kutoa mimba, na kama unataka usiwe kama sisi mitandaoni, chagua baba wa mwanao mapema, kwani mtoto aombi wazazi wake waweje, ye anakuja na atawakuta kama Mungu amewapa uhai. So hizi stress ni zangu na wewe utapambana na zako muda ukifika. Maana kuna watu ambao walikuwa wanamshambulia Gigy Money mara baada ya kuweka ujumbe huo, lakini fortunately mpaka saa hizi ule ujumbe alokuwa ameuandika na ile picha alokuwa ameiposti amevifuta. Yes, amefuta, havipo tena. Na ukipita katika Insta story yake ya Gigy Money ameweka baadhi ya watu ambao wamemtia moyo mara baada ya hicho kitu kilichojitokeza. Kwa mfano kuna mmoja huyu anaitwa Mary D Mde. Yeye amesema you are strong enough to face it all even if it doesn't feel like it right now, always love you Mama Maira. Anasema una nguvu za kutosha na una uwezo wa kupambana na hili hata kama kwa sasa unahisi huwezi, lakini nakupenda muda wote Mama Maira, you are loved. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Abela Music, yeye anasema Gigy Money, pole sisi, but we will make it through regardless, kwamba tutalipita hili hata kama itakuwa ni nini. Na kaambatanisha na ujumbe ambao anasema a deadbeat dad tells everyone he loves and misses his kids but makes no effort to see them. He refuses to help support his children to better their life. He doesn't put his kids on his priorities list, but he will for someone else's kids. So next time you hear how much he loves and misses his kids, ask when the last time was that he saw them. Hapa anasema akina baba waliokufa mioyo wanamwambia kila mmoja kwamba wanawapenda na kuwakumbuka sana watoto wao, lakini hawafanyi jitihada zozote za kuwaona. Anasema mara nyingi huwa hapendi kuwasaidia wala kuwafanya watoto wao katika mazingira mazuri. Huwa hawaweki watoto wao kama vipaumbele, ila wanaweka watoto wa wenzao. Na hivyo basi muda mwingine akikwambia amemisi ama amemkumbuka mtoto na anatamani kuwaona, muulize mara mwisho aliwaona lini. Yes, huo ni ujumbe wa Abela Music. Lakini pia Gigy Money akaendelea kuweka nyimbo ambazo zinaashiria kabisa kwamba yeye hahitaji tena stress, na akasema need my soul cleaned, I don't wanna be mad, mean, irritated and etc anymore, kwamba nahitaji ubongo wangu uwe safi, Sihitaji kuwa na hasira, sihitaji kudharaulika na kitu kingine chochote kile. So huu ni ujumbe mzito kabisa wa Gigy Money ambao kwa namna moja ama nyingine unakuja kutukumbusha baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia haijawahi kuvumilika. Si jambo rahisi hata kidogo. Kwa mfano, ukizungumza vitu ambavyo vilimfanya Harmonize akubali kabisa kuvunja mahusiano yake, ilikuwa ni kwa ajili ya kunusuru mtoto. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Basi pita nasi hapo pembeni nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakie ufuatiliaji na uwanachama mwema. Hatua TV with you everywhere.